Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kolela Te. Kwa nini umekuwa unapenda kutumia maneno fulani hivi magumu ambayo itawia vigumu mashabiki zako kuweza kuelewana nayo?
Unajua ni vizuri mtu ukawa tofauti kwa sababu mziki tunaufanya ni unaenda sokoni. Na unavyoenda sokoni, kwa hiyo lazima uwe na sijui naweza kusema uwe na vionjo vya kuweza kumfanya shabiki aingie deep na kuweza kujua mziki wako. Kama ukitazama majina tunayotumia ni kwamba inakuwa sio zile title ambazo zinakufanya wewe kumfungulia kabisa shabiki yako aweze kuingia ndani na kukujua, kwa sababu mziki, maneno yanatengeneza mziki ni maneno yanakuwa ni kama siri. Sasa unapoweka jina uwazi, mtu anafika anajua maudhui ya wimbo uliotengeneza kwamba unamaanisha nini. Lakini unaposema Kolela Te, lazima napata interview kama hiyo, kama unavyoweza kuniuliza.
Mashabiki zako sasa wanajiuliza Kolela Te ina maana gani?
Kolela Te ni kwamba haupaswi kulia. Haupaswi kulia kwa kila kinachotokea, ni wewe kupambana na kuongeza juhudi zako na uweze kufight na kinachokukabili. Kama mtoto wa kiume kuna majanga mengi sana, masimango na vitu kama hizo. Kwa hiyo lazima upambane uweze kumudu na kuweza kutengeneza future yako. Kwa hiyo hautaki kukaa unalia au unamhadisia mtu, inatakiwa ufute pale ulipodondoka, jipanguse na uanze hatua ya kuweza kupambana na hali yako.
Ni lugha gani hii?
Ni lugha ya Kongo, inatokea Kongo au Lingala. Wanaosikia nyimbo, waliozoea kusikia nyimbo za kutoka Kongo zinakuwa na maudhui ya Kolela Te, mwana mobali ya Kolela Te, vitu kama hizo.
Watu wanadai kwamba wewe sio Mtanzania, ni kweli?
Hapana. Hapana kabisa. Yaani unajua katika mzunguko wa vitu, mtu anapotaka kukutengenezea swala la kukushusha, kwa hiyo anakuwa anakutengenezea vitu vingi sana kiasi kwamba sasa imeonekana kwamba trend imeendelea, lakini kiukweli au halisia kabisa sio kweli. Ni vitu vinatengenezwa ili viweze kuwekwa sumu na kuweza kumuua Q Boy Msafi, lakini Mungu yupo na napambana na naimani kwamba nitashinda.
Kuna issue pia ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kwamba Q Boy kuondoka WCB kumemshusha kwa namna fulani hivi. Wewe unajutia kuondoka pale na kulikudisappoint kwa namna yoyote?
Sijawahi kujutia kama niliweza kumwacha mamangu mzazi na kuanza kupambana mimi kama mimi. Sifikiri kwamba naweza kujutia na kitu chochote. Najutia tu kwa kile ninachokifanya, alafu naona kwamba sifanikiwi. Inanitengenezea mazingira kwamba niweze kupambana zaidi na zaidi ili nami niweze kufika kwenye kiwango kile ambacho natakiwa kufika. That's it.
Unahisi ungekuwa WCB ungekuwa umepiga hatua kuliko ambavyo upo sasa hivi?
Mimi nafikiri tusizungumzie masuala ya past yangu, tuzungumzie future, zungumzia nyimbo niloiachia, zungumzia nachokifanya sasa, kwa sababu past tayari nishaiweka nyuma ya mgongo wangu. Kwa hiyo na fight na forward. Yani unavyomuona Q Boy ni kwamba nipo forward, sio tena Q Boy wa zamani, yani kwamba ni Q Boy mwingine ambaye anatengeneza vitu vingine na niko na watu wengine. Kwa hiyo niulize watu ambao nilikuwa nao sasa.
Q Boy alikuwa ana duka lake la nguo ambayo pia alikuwa anamvalisha Young Dee. Kwa nini sasa hivi hauko kwenye mavazi na kumvalisha Young Dee?
Ni kwa sababu unapokuwa unafanya kazi na mtu kuna misingi. Ujue mwanzo mimi nilikuwa nafanya kazi tu, nafanya kiushikaji na nini, lakini ilibidi nianze kuleta sheria baada ya kufungua duka langu na kuweka sheria bana, hii 50 itaenda kwa msanii, hii 50 itaenda kwa designer. So unapokuwa umekengeuka na kile ambacho mimi kinahitajika kiwe ni impact kwangu, naona kwamba akiendi sawa na mwendelezo wa kile ambacho nimeandaa mimi kama mimi CEO wa VVO. Ni kwamba VVO ni duka langu ambalo ndo vinapatikana vitu vyote, mavazi, nini, muonekano na kadhalika. Kwa hiyo unapokuwa nje na utofauti wa sheria zilizowekwa, kwa hiyo lazima kutakuwepo tu kutofautiana. Kwa hiyo Young Dee hapakuwepo tofautiano wote, lakini ilionekana kwamba Mimi na yeye mwisho wa makubaliano yetu yamefikia mwisho, ikabidi mimi ni focus na anachokifanya kwa watu wengine, kwa sababu nilivyofungua duka ilikuwa ni uwazi. Sasa sio kufanya kazi na mtu labda maarufu, ni kufanya kazi na mtu yoyote ambaye atakajitokeza, kijana yoyote. Kwanza zumuni ilikuwa ni kusupport vijana ambao wapo kwenye industry wanahangaika sana na kuweza kufanya kazi zao kwenye muonekano mzuri.
Kwenye posti yako ambayo umeiposti siku moja iliyopita umeandika ni bora muonekano wako usifanane na unachokifanya kuliko kufanana na unachokifanya alafu akilete pesa. Hii statement ilikuwa imemlenga nani au ilikuwa inamaanisha nini?
Statement imemlenga kila mwanaume ambaye ni haso. Kwa hiyo kuna mtu unaweza kupewa sifa tu usipewe pesa. Kwa hiyo nilimlenga au nimetag mtu yoyote ambaye sehemu upo tu unafanya kazi na isionekane kwamba unachokifanya watu wanakujua kwenye picha nyingine na inside una picha nyingine. Kwa hiyo ndio maana unakutana niliweka lile dude la wale wanaouza madafu kwamba inawezekana kwamba huu muuza madafu akawa na muonekano ambao unamstahili kutokana na appearance yake, akaonekana ni maskini, ila kipato anachokipata anaweza kununua gari, akanunua kitu chochote.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.